Yalla. Tuliandika pointi gani mdauli?
Kabla ya kuamua kuhudumu au
Kabla ya kuamua kutoa.
kabla ya amua kuhudumu kutoa huduma ya mwanzo, ndio tumefikia hapo.
Aha, kabla ya kuamua kuhudumu au kutoa huduma ya mwanzo, tumeelewana? Lazima uzingatie. Lazima uzingatie kiwango cha kipato, kiwango cha kipato cha wanajamii, kiwango cha kipato cha wanajamii unaowatarajia kuwa wao ndio wateja wako,
Unaona nini?
unaowatarajia kuwa wao ndio wateja wako. Maana mara nyingi sana huduma za daraja la kwanza zinapelekea bidhaa, zinapelekea nini? Bidhaa
Maana huduma za daraja la kwanza
hupelekea bidhaa tayari, eh? Fungua mabano, otea, huduma, funga mabano, kuwa ghali. Umepaelewa? Ukiulizwa pafahamisha, utaweza kupafahamisha? Daraja la kwanza linapelekea bidhaa kuwa ghali kivipi? Tueleze. Zuu, tueleze.
kwa sababu
Huyu unaona, wewe una uwezo mzuri tu, una uwezo mzuri tu, lakini unajua mwenyewe jazia. Jazia. Nani?
Sasa sababu mimi pesa
Si tumeshazungumza kule jamani, kwamba utatumia pesa nyingi, utatumia muda, lazima uvirejeshe. Wewe hufanye ujasiriamali ili uingie hasara. Kama ulinuia sadaka maswala mengine. Tumeelewana jamani? Tumeyazungumza hapa sasa hivi, ndio nikakwambia kuandika mengi hakukufaidishi lolote. Haya yanakupita sababu waandika hunisikilizi.
Kwa hiyo usiandike unayoyatamka.
Uandike lakini uwe utapata jawabu, sio uandike halafu nini ukose hata kujibu. Tumeelewana jamani? Si mmepandika, si pameeleweka kwamba kabla ya kuamua hii huduma usome kabisa kipato cha wale unaotaka kufanya kuwahudumia, kipato chao kipoje, sababu utapoamua huduma ya mwanzo itakugharimu sana na utapendelea na wewe ufaidi, urejeshe kwanza hizo gharama zote, halafu upate faida, jambo ambalo litapelekea wanajamii unaowahudumia pengine kipato chao ni cha chini, hawatopata gharama. Tumeelewana? Tuwe pamoja? Haya, kwa hiyo andika tena. Pia inashauriwa mtu kukubali kuingia hasara za gharama katika kipindi chake cha mwanzo cha huduma, katika kipindi chake cha nini? Cha Cha mwanzo cha huduma kwa lengo, fungua mabano. Kwa lengo, fungua mabano. Haya, nisikilizeni. Kuna neno ambalo nataka nilitamke, yawezekana msilielewe. Nisikilizeni. Si nimekuambia fungue mabano? Kuna neno nataka nilitamke, uliandike hapa, yawezekana msilielewe. Kwa hiyo kadiria nafasi, tumeelewana, ya maneno ya neno moja lenye herufi 8. Ufunge mabano, funga mabano, sababu tukianza kuliandika litakushughulisha, hutonisikiliza tena. Bora nianze nikufahamishe, alafu ndio tutaliandika. Kwa hiyo kadiria hapo, tumeelewana, mwanya ambao waweza ukaingiza neno lenye herufi ngapi? 8. Tumeelewana? Funga mabano. Tumeelewana? Haya, umefunga mabano, andika kutengeneza jina lako. Kutengeneza nini? Jina lako na kuwashawishi wateja. Kutengeneza nini? Jina lako na kuwashawishi wateja. Mmepaelewa? Tumesema unashauriwa kutumia gharama katika kipindi chako cha mwanzo. Mnaona kumbe mtu haepuki kutumia huduma za juu kuliko watu wote ndani ya eneo lake. Mmenielewa? Kwa lengo gani? Unataka kuwapokonya wateja wao. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo waweza ukajikuta, tujalie watu wote hapo kwenye daraja la ngapi? La pili. Tumeelewana jamani? Na ukafanya gharama zao wanazozitumia ukazikisia, ukasema haya si tatizo, mimi sitohudumu daraja la pili nisije nikaingia hasara sana, lakini nitahudumu daraja la pili, sitohudumu daraja la kwanza sababu ya nitaingia hasara sana, kipato cha watu hawa hapa hakito nini mudu nini gharama za ununuzi. Tumeelewana? Kwa hiyo walioko sokoni, wajasiriamali walioko sokoni wote wanahudumu kwa daraja la ngapi? La pili. Na kiwango cha gharama wanazozitumia ni 200, na wanauza bidhaa yao kwa 250. Kwa hiyo mimi sio tatizo kutumia gharama 230, mmenipata, na nikauza kwa bei ile ile 250. Mmenielewa? Si unaona tayari umeshajiingiza uzito wa shilingi ngapi?
Kwa shilingi 20.
30 mna nini? Si nimesema 230.
250 itakuwa sio.
Ndio yeye akaingiza 20.
Wewe umejiingiza uzito. Wao si wa
Yani wale wananunua 200 wewe ukanunua 230 au sio?
yani katika kutengeneza bidhaa yao gharama zote ikawa 200. Umeshafanya hesabu. Wewe ni mjasiriamali, si ulienda kufanya survey ukaona material wanazozitumia. Kwa hiyo unataka utengeneze kitu bora kuliko cha kwao, lakini katika lile daraja la ngapi? La pili, unaepuka la kwanza sababu utaingia hasara. Kwa hiyo unataka kutengeneza jina, unatengeneza bidhaa kwa daraja lile lile la pili, lakini kwa gharama ya juu kuliko wao. Kwa lengo gani? Unatengeneza jina lako na unataka kuwapokonya nani? Wateja. Mfano, mauzi hii, ukatengeneza mauzi kama hii na kwa gharama hizi hizi, tumeelewana, lakini ukaiwekea vikorombwezo, ukaongeza taa, tumeelewana? Akitumia taa, tumeelewana jamani? Akiachia taa inafanya inatulia, akienda mbali inamwita kwa jina lake, Yusuf, Yusuf.
Umenielewa jamani? Nini namuita kwa jina lake? Mouse. Hawaji wateja kwako.
Ukikataa tu ukikataa tu watakuja sababu tena ukina
Na? Tumeelewana jamani? Mmenielewa? Taa ile ni kivutio tu, wala hakiengezi ufanisi katika kufanyia nini kazi mouse. Si wanakuja? Umeona kwa nini baba yao akawaletea vile vyaitwa nini? Chama. Mna mende, sijui mna kuku, sijui mna nini, sijui umenielewa? So na vile vitoezi vya watoto wale, mtoto anafungua chama hivi, anakula anakuta nini?
mdudu
Anakuta mdudu. Tunaelewana jamani? Hivyo ni vitu vya ziada. Vimegharimiwa hivi. Mmenielewa jamani? Kuwavutia watoto. Sasa tizama mtoto akija dukani, unatarajia atataka apewe nini?
nataka chama yao
Atapata chama, anataka apate chama yenye vile vitoezi vichale vile. Umenielewa jamani? Chama zote hazitoki. Hizo ambazo hazina vitoezi zitatoka. Mumeona? Sijui mmenielewa jamani? Mumeelewa? Sasa hiyo hali ya unafanya jambo na unakubali kuingia hasara kwa ajili ya malengo ya baadaye. Malengo ya baadaye hapa ni yapi? Changamka. Nimeshayataja malengo ya baadaye.
baadaye kutengeza
Watengeneza jina. Ehe.
jina na kuvutia wateja.
Wapokonya wateja ndio malengo ya baadaye, sababu baada ya muda jina lako litaenea. Yule anatengeneza mouse inamuita mtu kwa jina. Mmenipata jamani? Kwa hiyo hii unakubali kuingia gharama, unakubali kupata tabu kwa lengo la baadaye. Lipi? Watengeneza jina na wapokonya wateja, jina litaenea.
Jina na
Kile kiwanda kinachotengeneza nini? Mouse, anamuita mtu kwa jina lake, ndio muende mnunue hasa. Si mnajua nchi zenye kujiheshimu eneo linatengwa hili la viwanda. Kwa hiyo viwanda vyote vitakuwa eneo moja, lakini wataagiza kwamba msiende viwanda vingine, sababu wote wanaenda eneo hilo hilo. Muende kile kiwanda cha mouse, anaita mtu kwa jina. Umeshatengeneza jina tayari. Na madamu umetengeneza jina tayari, jua wateja umewapokonya. Tumeelewana? Hiyo inaitwa strategy. Mmenielewa? Strategy. S, andika S T hapo kwenye mabano. S T R A T E G Y. Mmeelewa? Strategy ni nini? Unalifanya jambo leo hata kama utaingia hasara, lakini una malengo ya baadaye. Tija uje uipate baadaye. Mmenipata jamani? Ndio maana ukawaona jamaa wazungu wakaja, tunakujengeni chuo. Mmenielewa jamani? Toka lini kafiri aje akujengee chuo wewe? Kwa kuwa ipenda dini sana.
jengea jina.
Analake jambo, ni strategy. Analake jambo. Anakuja kukafirisha watu baada ya miaka 20 ijayo. Mmenielewa jamani? Nyie ni watu wazuri tu hao, walitujengea chuo. Analake jambo. Baada ya kukujengeni chuo baada ya miaka mitatu kaja, kishatengeneza jina, mnamjua. Tunaelewana? Aliwahi kutujengea nini? Chuo, ni mtu mzuri. Akakuelezeni, sasa itabidi tufundishe ngono salama. Mmenielewa? Hapo chuoni kwake hicho alichokijenga. Tena anakuja na taa. Hizo taa ukiiwasha hapa pa inafika mguu. Haya. Kwa hiyo ndio ukaambiwa kwamba ukubali kuingia japo nini? Hasara. Tumeelewana jamani? Kumbe hasara haiepukiki. Mmenielewa jamani? Tuingie pointi ya pili. Leo tutachelewa kidogo, maana jana tulikuwa wapi?
Ingia ya jana. Ingia ya jana kwa. Pointi ya pili. Kwanza hii pointi ya mwanzo imeshaeleweka. Pointi gani? Kuaini.
Kuainisha na kubainisha.
Kuainisha.
Haya, tulikuwa tunazungumzia ina pointi tatu hii. Hii ya tatu. Sio tunazungumzia daraja la kwanza. Tumeelewana? Andika daraja la pili.
Itakuwa au daraja la pili kichwa cha habari.
Ngoja. Tulikuwa tunakumbuka pale tulimalizia kwenye huduma ina daraja ngapi? Tatu. Hapa tulikuwa tunazungumzia daraja la kwanza. Daraja la kwanza ilikuwa pointi gani? Weka kichoro, zilikuwa vichoro. Weka kichoro. Daraja la kwanza ilikuwa nini? Kichoro. Daraja la pili ni nini? Kichoro pia. Tupo pamoja? Changamka. Tayari? Tayari? Andika sasa. Hili daraja la pili ndiyo huduma inayoshauriwa kwa mtu yeyote mwenye kuanza. Anze na huduma za daraja la pili.
Hili daraja la pili.
Ndio linaloshauriwa kwa mjasiriamali atoe huduma zake. Mmenipata? Daraja hili la pili ndio linaloshauriwa mjasiriamali wa anayeanza. Tumeelewana? Aanzie na daraja la pili. Huduma zake ziwe za wastani, za kati na kati. Haya, nani atachemsha bongo anieleze kwa nini ashauriwe hivi? Chemsha bongo. Bisakina.
Kwa sababu itakuwa hakuna gharama nyingi.
Tumeelewana jamani? Sababu humu hata kama utaingia hasara zitakuwa ni ndogo, sio hasara za kukuvunja mbavu na mifupa yote kufanya kukatika yote hapa. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Lakini ina kasoro zake. Kasoro zake ni kwamba unalazimika kuwa unachukua unarandisha sasa, sababu ile ya mwanzo yenyewe itawaita watu. Tumeelewana jamani? Yenyewe na bidhaa yenyewe inaita watu. Wakiona bidhaa moja tu mjini, mauzi hii umenunua wapi? Mauzi umenunua wapi? Tumeelewana jamani? Wanakuja wenyewe. Lakini utapotoa huduma za wastani, za kati na kati, ina maana huduma zako na za waliokutangulia zote zimefanya zimelingana. Tumeelewana? Kwa hiyo mteja hawezi kujua kwamba kuna mjasiriamali mpya ameanzisha nini? Ameanzisha kiwanda. Mmenielewa jamani? Sababu huduma unazotoa ni zile zile. Yeye akiviona njiani atafikiria ni vya wale wale, kumbe ni vya mjasiriamali mpya. Mmenielewa jamani? Sijui mmeelewa. Kwa hiyo hapa unalazimika sasa wewe ndio urande mlango mlango. Jamani, kuna kiwanda kimoja kimeanza kipya. Kimeanza kipya. Tumeelewana? Na huyu kuranda mlango mlango pia unatumia nini?
Natumia muda, pesa.
Unatumia muda na pesa. Tumeelewana jamani? Sababu huwezi ukaranda maduka yote. Utaanza kuwatumia watu. Ina maana umemwajiri tayari mtu. Mmenielewa? Ndio maana inawapelekea watu wengi kuamua kuweka tu kivutio ndani ya bidhaa, akachupa daraja zote zilizokuwepo ndani ya nini? Ndani ya soko, ndani ya bidhaa. Tumeelewana jamani? Ili bidhaa yenyewe ifanye nini? Ijitangaze, ijiuze na jina lijitengeneze. Sababu gani? Alivyofanya hesabu ya gharama kuzunguka na muda na muda, tumeelewana? Akaenda akakuta mbona vinalingana? Sababu ninavoranda kule ningezalisha. Unatumia muda kwa kuranda, ni muda wa kuzalisha bidhaa tano. Umenielewa? Na huo muda ukaona mbona gharama ni Ni zile zile. Bora nafanya kitu, bidhaa ifanye nini? Ijiuze.
Kwa mfano ndo kama Yaksi vile.
Ehe, endelea.
Unaweka kitu kama nenda kwa Yaksi usiweke.
Yeye kishatengeneza jina zamani. Maduka mengine yapo, anahitaji nani? Yax. Na aliyekuwa kuna maduka mengine. Ukimuuliza alivyoanza atakueleza vipi alivutia watu. Si ndio maana tuliwahi kusoma kule kwenye uchumi kwamba unawaeleza watu atayenunua vitano anapewa kimoja zawadi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wanakuwa wanakuja kwa ajili ya zawadi zawadi, baada ya miezi mitatu unawaeleza nini? Ofa imefanya imeisha, jina limeshafanya limeshatengenezeka. Umenunua wapi? Kwa fulani, wanakuja. Umenunua wapi? Kwa fulani, wanakuja. Watu wanasahau kwamba kuna wengine uliwahi kuwapatia ofa. Madamu hatoe ofa sasa hivi tunanuna, tuhamie kwingine. Hawahami, hawahami. Mmenipata jamani? Haya, andika kichoro cha tatu.
Daraja la tatu.
Daraja la tatu hili usisubutu kufanya hasa. Daraja la nini? La tatu hili usisubutu kufanya. Maana Allah mwenyewe amesema, Rasuli amesema, maana Rasul amesema, maana Rasuli amesema. Amesema nini? Nisikilize, utayaandika baadaye. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutkina. Allah subhanahu wa ta'ala anataka mmoja wenu anapolifanya jambo alifanye kwa daraja ya ubora. Hivyo ndio alivyosema Allah, ndio alivyosema Rasul, kutueleza kipi anachokitaka Allah. Tunaelewana jamani? Ndio maana tukakuambia daraja la tatu sifanyi, usilifanye. Moja hilo. Na pili, nani atakayekuja kwenye daraja la tatu na kuna daraja la juu kuliko hili? Inawezekana? Atakuwa mwiwa.
Mabakhili atakuja.
Eh?
Mabakhili atakuja alikuwa gharama za mara mbili mbili.
Hesabu mara mbili mbili. Lakini ni hesabu mbaya, sababu gharama za mbili mbili. Sijui mmenipata? Ndio hivyo hivyo ukija G, hatutaki tukuondoe wapi? Njiani. Tunataka ukija hapa utoke kweli umefanya nini? Umesoma. Ndio maana kulala tukafanya nini? Tukaukata usingizi. Strategy. Aje hapa nimridhishe silali. Sababu nikikuridhisha utatoka kamili, na ukitoka kamili ni strategy. Wewe ndio unaenda kulitangaza jina la nani? La GS. Tukikutoeni wabovu wabovu, ndio tutakuwa tunafanya nini? Ndio tutakuwa tunafanya nini? Sasa mtu anijie hapa hakufanya kazi. Unijie hapa kwa time unaoitaka wewe na kusitisha moja kwa moja. Sababu naamini mtu akija humu kutupiga interview hapa, maswali mengi utayakosa au watayapata mengi. Sababu gani? Wewe ni mtoro. Kichwa kinawasha eh? Haya, tunaelewana jamani? Haya, ingia sasa pointi ya pili. Pointi ya pili.
Kwanza hii ndio hujamaliza kwa Rasuli.
Ipi?
Sinda yeye mwenyewe.
Nilisema mtaiandika ba. Waweza kuandika kwa Kiswahili. Mtume amesema. Mtume amesema.
Mtume wa Allah.
Mtume amesema. Allah anamtaka